إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تكون للنجاة والفوز بالجنة والزحزاح عن النار لمن نطقها بصدق دون كذب ويقين دون ريب وعلم دون جهل وإخلاص دون شرك. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وعلى آله وأصحابه وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فإن مع المسلمين اثنتان هما الكلام والهدي، فأحسن الكلام كلام الله، ومن أحسن من الله قيلا ومن أحسن من الله حديثا. وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، لذلك أمرنا أن نقتدي به ونتأسى به، فقال الله: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. فأوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله، فإنه قد فاز المطيع المتقي وخسر المذنب الشقي وهلك العاصي المعتدي. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na usieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huu umehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, khutba ya leo itakuwa ni endelevu ya khutba iliyopita, na kwa wale ambao kwamba watataka kujua kinaga ubaga na kiundani zaidi, Ijumaa iliyopita khutba iligusia nini kiundani, watarudi kwa chaneli yangu Sheikh Muhammad Bahero YouTube na wataipata khutba. Ingawaje mada ilikuwa tunaongelea silaha tatu anazozitumia Iblis kuwapoteza waja wa Allah tabaraka wa taala, ikiwa silaha ya kwanza ni al-ghafla, na hiyo ndio khutba yangu iliyopita. Silaha ya pili ni ashahwa, na silaha ya tatu ni al-ghadab. Hizi ndizo silaha tatu. Yale yote yanayofanywa ya kuvuka mipaka na kuasiwa Mola wetu, utapata chimbuko lake limetokamana na moja katika haya matatu. Ima watu wameghafilika, ndo maana wakamwasi Allah, wakanu biayatina hum ghafilun, na kwa aya zetu walikuwa wao ni wenye kughafilika. Au watu wametawaliwa na shahwa, na hapa kwa shahwa ndo khutba yangu ya leo. Au hasira, na hasira ndo chanzo ya kila shari. Hasira ndo chanzo ya kila shari, na hiyo itakuwa ni khutba yangu inayokuja. Wengi wameingia katika kumaasi Allah kupitia shahwa na matamanio, na shahwa za watu zimetofautiana. Kuna yule ambaye kwamba nafsi yake inamshawishi sana alewe, na kuna yule ambaye kwamba nafsi yake inamshawishi sana Jumamosi asikose alele wala kangeta wala giza, tena ipate ile fupi nono ambayo kwamba unakula mpaka kijiti chake, ndo anaona kwamba siku yake imepita vizuri. Msiniulize kama nimekula, sijawahi kula, lakini wanaokula wasema hiyo ndo handasi yake inakuwa konk vizuri kabisa. Na kuna wale ambao kwamba shahawa zao zinawapelekea kuwatamani wanawake. Kuna wale ambao kwamba shahawa zao zinawapelekea kuwaibia wengine vitu vyao. Kila mmoja na mtihani amepatiwa, na pale Nafsi yako inapokushawishi kufanya jambo la maasia, ukapigana nao na kumtii Mola wako, unapata ujira mkubwa. Yule ambaye kwamba azini, kwa kuwa yeye hana shahwa ya kutamani mwanamke, hatutasema kwamba ni mcha Mungu sana, tutasema labda yuko na maradhi, kwa sababu Allah aliposifu wachaji Mungu hakuwasifu kwamba hawana matamanio, amewasifu kwamba wanapigana na matamanio kuyaelekeza pale watakapomridhisha Mola wao. Ndio akasema Allah katika Qur'an, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Ama yule ambao kwamba anaogopa kusimamishwa mbele ya Mola wake na kuhesabiwa, na akapambana na kuikanya nafsi yake kutekeleza matamanio na shahwa alizokuwa nazo, fa innal jannata hiya al-ma'wa, hakika makazi yake yatakuwa ni pepo. Waislamu, shahwa ya wanawake ndio iko kwa wanaume wengi sana. Ndio ukaona Allah tabaraka wa taala akitaja vitu ambavyo kwamba binadamu ana shahwa nazo, ametanguliza wanawake. Akasema katika surati Imran, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa walbanina walqanatiri almuqantara min alfidda min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwamati walan'ami walharth dhalika mata'u alhayati ad-dunya. Amesema imepambwa kwa watu kupenda shahwa na matamanio kutokamana na wanawake. Hii ndio ikawa ni pointi ya kwanza, kwa sababu wengi katika watu utampata mtu mashaallah yuenusha gym, yuenusha vyuma, amejaza miraba minne, lakini mwanamke akipita mbele yake hata kama hajamuomba amsindikize, lakini kwa macho atamsindikiza. Si ajabu ajigonge na ukuta kisa ilikuwa akiangalia binti wa watu. Ndio wakasema Waarabu, in kunta shujaan falimadha stahkamat fika shahwatuk, ikiwa kweli wewe wajiamini uko na shujaa, ni shujaa, kwa nini matamanio ndio yanakupeleka wewe? Ni lazima swali hili tujiulize. Je, matamanio yetu yanatuendesha ama sisi ndio tuyaendesha? Je, matamanio yetu yanatucontrol ama sisi ndio tunayacontrol? Ni mara ngapi tumeyatii matamanio yetu na tukamaasi Mola wetu? Na hapa tujue hizi shahwa ndio zitatupelekea kuingia motoni, kwa sababu pepo imezungukwa na vitu tunavyovichukia, lakini moto imezungukwa na vitu ambavyo kwamba tunavipenda. Tusikie maneno mazito ambayo kwamba ameyasema Anas ibn Malik, alafu maneno hayo tuyalete katika nature na uhalisia wa maisha yetu ya sasa. Anasema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, innakum lata'maluna a'malan hiya adaqqu fi a'yunikum min ash-sha'ri in kunna lana'udduha ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min al-mubiqati. Yaqulu hadha liman? Yaqulu hadha li khayri jilin arafathu al-bashariyya wa li khayri firqatin arafatha al-bashariyya wa li khayri al-qurun kama akhbara bidhalika an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu dhalika lis-sahabati wat-tabi'in. Anas ibn Malik anasema maneno haya, na tujiulizeni haya maneno ilikuwa akiwaambia kina nani? Anasema hakika nyinyi munatenda matendo, munafanya amali, kwa macho yenu munaona ni ndogo sana, wala haina tatizo wala shida, wakati sisi zama zetu ilikuwa tunahesabu matendo hayo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Haya maneno Anas anawaambia kina nani? Haya maneno Anas anawaambia generation ambayo kwamba ni bora, na sote tunakiri kwamba hii generation ni bora. Haya maneno Anas anawaambia kundi ambalo kwamba ni bora kushinda watu wote saizi ulimwenguni. Haya maneno Anas anawaambia watu ambao kwamba wako katika karne bora kabisa, nao ni masahaba na tabi'in, kwamba mnatenda amali kwa mtizamo wenu mnaona ni mambo madogo, lakini sisi ilikuwa tunaona ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Saa hizi Waislamu shahwa zimetutawala.
Na zamani ilikuwa mtu mwenye shahwa atajificha watu wasimuone akidhi matamanio yake na akidhi shahwa zake, lakini leo mtu shahwa zake anazikidhi akiwa live kabisa. Anakwambia hataki kukupatia chakula kilalo, yataka kukupatia chakula kinachopikwa sasa hivi, unakula moto moto, au kuli mabaki wala kilalo, unawekewa live kila kitu. Subhana Malik al-Quddus. Na hii ndo hali ambayo kwamba tuko nao. Wale ambao kwamba kidogo tuko na udhaifu wa imani, huenda tukajificha sisi wakati wa kukidhi mashahawa zetu, matamanio yetu, lakini wengine wanaingia mpaka live wanadhihirisha uchafu wao. Subhana Malik al-Quddus. Ndo mshairi akasema katika maneno yake, akasema: ya nafsu tubi fa inna al-mauta qad hana wa'si al-hawa fal-hawa ma zala fattana ama tarayna al-manaya kayfa talqutuna laqtan wa tulhiqu ukhrana biulana fi kulli yawmin lana mayitun nushayyi'uhu nara bimasra'ihi athara mautana. Sisi nafsi zetu ili zirudi nyuma tupate kutubia na kuacha matamanio na kuacha kughafilika, kwa sababu kughafilika kuna kuletea natija ya shahwa, na kuwa na shahwa nyingi inakuletea natija ya kughafilika. Na watu, kuna wale ambao kwamba wanaacha madhambi aina tatu. Kuna mtu yuacha madhambi kwa sababu si uraibu wake, na kuna mtu yuacha madhambi kwa sababu hawezi kufanya hayo madhambi, na kuna mtu yuacha madhambi kwa sababu ya muogopa Allah. Huyu wa mwisho apata ujra kwa yeye kuacha madhambi. Huyu wa mwisho yupata ujra kwa kuacha madhambi kwa kuwa ameacha kwa ajili ya Allah. Ama yule anayeacha kwa sababu hawezi, yupata madhambi hata kama amewacha, kwa kuwa amewacha si kwa sababu Allah amekataza, ni kwa sababu hawezi. Ndio kaona ile hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waumini wawili wakikutana kwa upanga, anayeua na anayeuawa wote wataingizwa motoni. Masahaba akashangaa, anayeua utajua anaingizwa motoni kwa sababu amemuua mwenzake, lakini je, huyu anayeuawa kwa nini aingizwe motoni? Akasema ameingizwa motoni kwa sababu yeye pia ilikuwa hamu yake ni kumuua ndugu yake, kwa kuwa ameshindwa ndio yeye akauawa. Kwa maana hiyo ameshindwa kufanya makosa, si kwa sababu Allah amekataza, ni kwa sababu hawezi, akapata ujira vile vile kuingizwa motoni. Na kuna mwingine yuacha madhambi, lakini hivyo hivyo hapati thawabu wala hapati dhambi, kwa sababu amewacha kwa kuwa hawezi, kwa sababu amewacha kwa kuwa si uraibu wake. Leo utapata mtu hanywi pombe, si kwa sababu Allah ameharamisha, ni kwa sababu yeye mwenyewe hana hamu ya kunywa pombe, hamu yake ni ya kunywa Coke. Kuna mwingine hamu yake ni nyingine. Ukiacha madhambi kwa sababu nafsi haikushawishi kwa yale madhambi, hauna ujira kwa kuacha hayo madhambi. Lakini pale nafsi yako inapokushawishi wewe ukawa uko peke yako, unaweza kumasi Mola wako, lakini ukakumbuka ya kuwa Allah amekukataza lile jambo, ukafanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, hapo ndipo wewe unakuwa na daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mimi na wewe kuanzia saa hii tujiulize swali hili: je, ni kitu gani tunayakini tumekifanya kwa ajili ya Allah ama tumekiacha kwa ajili ya Allah ili tutumie hicho kitu kujikurubisha zaidi kwa Allah? Wale walioanguka katika ghar wakaingia katika pango, jiwe likaja likawaziba, kila mmoja alisema tukumbuke ni kitu gani tumekifanya ama tumekiacha kwa ajili ya Allah ili kituokoe. Sisi leo ni kitu gani kitatuokoa? Mmoja katika hao asema, nimemtamani binti wa ammi yangu na nimevutiwa na urembo wake, na akawa anahitajia usaidizi kwangu, nikaona hiyo ndo chance niweze kutumia kukidhi haja zangu. Imeenda imeenda mpaka mpira uliingia katika neti, mambo yameenda anavyotaka. Na hapo ndipo yule mwanadada akamwambia, mche Allah, usivae pete ambayo kwamba si haki yako. Amwambia Mola wake, Mola wangu, ikiwa nimeacha kwa Ni kitu gani ambacho kwamba tutakitumia tujikurubishe kwa Allah ili apate kukidhi haja zetu? Ni mara ngapi nafsi zetu zimetushawishi ili sisi tupate kumasi Allah tabaraka wa taala, na bila shaka sisi tumezitii. Tena utapata mtu akwambia bwana shetani bwana. Siku zote ukiwa karibu na adui yako ni wepesi adui yako kukutawala, na njia nyepesi ya kumfanya adui wako asikutawale, keti mbali na yeye na tafuta sehemu utakayopata nusra. Ndo Allah akasema katika Qur'an, innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu walladhina hum birabbihim yushrikun, hakika nguvu zake huyu shetani ni kwa wale wanaojikurubisha kwake wakawa vipenzi vyake na wale wanaomshirikisha Allah. Lakini kinyume na hiyo, walaysa lahu sultanun ala alladhina amanu wa ala rabbihim yatawakkalun, hana nguvu kwa wale waliomwamini Allah na wanatawakkal na kumtegemea Allah. Usiwe karibu na adui yako alafu ukasema ya kuwa huyu ndo amenishawishi mimi nikaweza kumaasi Mola wangu. Waislamu, sikieni hili swali, alafu kila mmoja ajiulize ni lipi linalochangia yeye aendelee kumaasi Mola wake. Mimi ikiwa ni kiongozi kwanu nyinyi, si ati natoa mawaidha, sina madhambi, huenda madhambi yangu ni mengi zaidi ya nyinyi mnaonisikia, lakini kwa sababu ya rehema ya Allah aliyotustiri sisi ndio tumepata ujasiri wa kusimama mbele yenu na kuwanasihi. Lakini hatuwanasihi kwa kudhania sisi ni malaika na ninyi mashetani. Tunanasihiana kwa kuwa sote ni binadamu na lazima tunasihiane, na hiyo ndo sisi tumesifika kwa hilo, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Na alishasema Imamu Al-Auza'i, lau Allah angetukalifisha tuwaamrishe watu tunaoyafanya na tukataze watu tunaoyaacha, basi sote tungefunga midomo yetu. Hakuna yoyote angeweza amrisha jambo kwa watu au kukataza jambo kwa watu, kwa sababu mengine tunayakataza na kweli tunayafanya kwa udhaifu wa imani zetu. Allah anauliza swali hili katika Qur'an, tulitilieni akilini maanani na tulifikirieni zaidi. Anasema, qul ara'aytum in akhadha Allahu sam'akum wa absarakum wa khatama ala qulubikum man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bih unzur kayfa nusarrifu al-ayati thumma hum yasifun. Waulize ya Muhammad, unaonaje Allah tabaraka wa taala achukue masikilizi yako, masikio baki nayo vile vile, lakini iwe ni sawa sawa na bodi iliyokusa nje. Wewe una masikio lakini kiziwi usikii, una macho lakini huoni, uko na moyo na haufanyi kazi. Alafu by the way, angalieni aya nyingi Allah kitaja, wataja hivi vitu vitatu vikiwa viko pamoja: macho, masikio, moyo. Qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun wa la taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Aya nyingi Allah kitaja wataja hizi vitu vitatu. Kwa nini ataja hivi vitu vitatu? Kwa sababu moyo unapata hisia kwa kusikia, na ukivutiwa na unachosikia, baada ya moyo kupata hisia, unatamani kuona ulichokisikia, na baada ya kuona moyo ishapata matamanio, utatamani kumaliza game ili mshindi apatikane. Shughuli zitaendelea baada ya hapo. Kwa hiyo hizi vitu vitatu vikiwa pamoja ndio zinapatikana hisia kwetu, kupitia masikio, kupitia macho na kupitia moyo. Sasa Allah anauliza, ikiwa vitu hivyo vitatu atawapokonyeni, atachukua yeye, ni Mungu yupi mwingine atakayewapatia? Waislamu sote twakiri Allah ametupa hivi vyote. Ndo Allah akasema yeye amewakuza, amewaumba. Sisi subhanallah, nature ya Allah amesema huwa alladhi yubdi'u wa yu'id, yeye ndo anaanzisha kisha anarudisha. Na Allah ashasema hii ndo nature. Leo wewe ukizaliwa ni mtoto mdogo, unakula kinachotoka katika ardhi, ndo tumekuwa wakubwa na tunaendelea kuwa wakubwa. Kesho wewe uliokula kinachotoka katika ardhi ndio utakuwa chakula wakuliwa na ardhi. Yubdiu wa yu'id, yuanzisha kisha yurudisha pale pale ilipoanza. Wewe unakula kinachotoka katika ardhi ndio unazidi kuwa, kisha Steki nzuri, unarudi katika ardhi na ardhi na kukula. Na hii ndio dunia, unaenda mbele ukirudi nyuma. Leo ndege atakula chungu chungu, lakini akifa atakuwa steki nzuri ya chungu chungu. Tuenda mbele tukirudi nyuma. Sasa Allah amesema ametuumba sisi, ametupatia masikilizi, ametupatia macho, ametupatia moyo, kisha akasema qalilan ma tashkurun, wachache ni wenye kushukuru. Leo yoyote mwenye akili Waislamu tujiulize swali hili, na mimi napenda mara nyingi nitumie fikra za akili baada ya kutumia Qur'an, ili hata yule asiamini Qur'an wala asikubali Uislamu ajiulize maswali kama haya. Maswali gani? Swali la kwanza jiulize, wewe mtu amekufadhili, yokulipia kula, yokulipia hospitali, yokulipia shule, yokulipia kuvaa, yokulipia ugonjwa wako upate kutibiwa, yokulipia kila kitu katika maisha yako. Hawako watu hao, si wako wanaofanya khairat kama hizi? Mtu kama huyo akikuamrisha jambo, Muhammad fanya hivi, utasemaje? Si ungwana mimi kumwasi, sina cha kumlipa, basi pia kumtii kwa jambo lake. Si ndio haya maneno tunasema, Muhammad usifanye hivi, sipendi. Utakimbilia usifanye kwa sababu utaogopa kumuudhi, kwa kuwa tu amekufadhili, si ndio? Je, kati ya hawa binadamu wanaotufadhili na Allah ni nani alitupatia fadhila kubwa zaidi? Kwa nini tuone haya kwenda kinyume na kukeuka mipaka ya binadamu baada ya kutufadhili, lakini tunapata ujasiri wa kukeuka mipaka ya Allah baada ya sisi kuneemeka ndani ya neema zake? Mmoja katika maulama aliulizwa kaifa asbahtum, anasema asbahna wa ni'amullahi alaina la tuhsa ma'a kathirin ma yu'sa fala nadri ayyuhuma afdal khairun ma nashar am qabihun ma satar. Tumepambazukiwa sisi, neema za Allah juu yetu ni nyingi, hatuwezi zihesabu. Pamoja na kuwa shukrani yetu kwa Mola wetu ni kumuasi kila kituneemesha, hatujui ni lipi bora, ni neema alizozitandaza kwetu sisi ama ni maasi tuliyokuwa nayo na akatustiri tukimwasi. Kuna kijana mmoja, nafunga hotuba yangu na hiyo kisa. Siku zote shetani akitaka kukuingiza kwa maasi, hatua ya kwanza kukuingiza ni kukufanya uimagine yale maasi. Kila ukiketi peke yako, idle, you have nothing to do, uko atala batala, hautaki kufanya chochote, uko peke yako, shetani hukuletea fikra. Una imagine, unafikiria, unawaza figa ile ikoje, itakuwaje? Kwanza fikra zinakuja. Ikiwa wewe utasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, ndio itaenda kwa next step, hatua ya pili. Ndio maana sema mtu anaingia katika madhambi kama mtu aliyevaa nguo nyeupe na yotembea ndani ya matope. Mtu aliyevaa nguo nyeupe na yotembea, ukiwa umevaa nguo nyeupe safi utembea ndani ya matope utakuwa na tahadhari, lakini ikiingia madoa tukasema itafuliwa, twende kazi, kufa dereva, kufa kondakta, waenda itafuliwa. Na hivyo ndivyo unavyoingia kwa maasi. Kwanza ogopa ogopa, kisha baadaye tunasema kama walivyosema ndugu zake Yusuf, uktulu Yusuf au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum wa takunu min ba'dihi qauman salihin. Fanyeni, kamilisheni, jivenjarini vizuri, kisha baadaye tutatubia, baadaye tutaomba msamaha. Sasa huyu kijana yeye amepata fikra ya mwanamke fulani, amevutiwa na huyu mwanamke, akaamua mtafute, akaongea naye, wakakutana, wametoka outing, wamedeti, basarun fakalamun fasalamun famawidun faliqa walfarju yusaddiqu dhalika ukadhib. Ikawa jamaa yuendelea kugonga, yuendelea shughuli zake, yumaliza matamanio yake. Kila wakati akiketi baada ya wiki mbili, shetani amletea fikra yule fulani yule, basi wewe fanya shughuli. Imemalizika miezi, siku, miaka, yuendelea vile vile. Baada ya muda yajaribu kumpigia yule dada, kila akipiga ashike simu, kila akipiga ashike, akawa na wasiwasi. Mara mpigiwa na polisi, ambaye ni fulani bin fulani, ndio na kuomba uje kituoni haraka. Jamaa na wasiwasi sana, naitwa kituoni, kuna nini? Alipofika kituoni, ambao mjua binti fulani, akahofia kusema simjui kwa sababu mawasiliano yanaweza kutrakiwa, akajulikana walikuwa wakiwasiliana na kila uthibitisho huko, akasema namjua. Akauliza ushailala na yeye?
Ongea, tutakutana, sijawahi lala naye, sijawahi lala naye kabisa. Akamwambia shukuru Mungu kwa vile hujawahi lala na yeye, tulikuwa tunawatafuta wale wote waliopita na yeye, kwa sababu huyu mwanamke sasa hivi tumemzuia, ameeneza ukimwi kwa watu wengi, ameeneza ukimwi kwa watu wengi, na yeye sio jana naye. Kwa hiyo shukuru Mungu, nenda zako, jana naye. Jamaa ameenda na wasiwasi, hana raha, hapati amani, akaenda zake hospitali kutibiwa. Ametibiwa, amepimwa, yotaka result after 10 days ndio utapata result, si leo. After hizo 10 days Waislamu wameona 10 years, si 10 days, kwa sababu usiku usingizi hauji na siku hazisongi, 10 days hazimaliziki nipate result. Ana wasiwasi na mimi nikawa nishaangukiwa. Siku ya 10 ameenda hospitali, waona watu wagonjwa wapanga laini, ni wagonjwa lakini watabasamu, wacheka, wafurahika, lakini yeye hajajua ni mgonjwa si mgonjwa, lakini hata hamu ya kucheka hapati kwa stress aliyokuwa nao na dhiki. Sasa amfika kwa si daktari, zamu yake, kwamba wewe ndo fulani, wewe ndo hivi, wewe ndo vile hivi, utakaambiwe daktari leta introduction nyingi, nenda direct. Ana wasiwasi. Waislamu, katika adhabu ya Allah na ukimwi, ipi ndo kali zaidi? Ukimwi kukuharibia zaidi, kuharibia dunia yako, lakini adhabu ya Allah imekuharibia kila kitu katika maisha yako, imekuharibia kila kitu katika maisha yako. Lakini leo mtu ana wasiwasi na ukimwi, mara alitoa result ambayo shukuru Mungu uko sawa, huna ukimwi wala chochote. Asema hapo nilipiga sijida kumshukuru Allah, nimemwasi siku zote, lakini hivyo hivyo amenirehemu, hivyo hivyo amenihifadhi, hivyo hivyo amenikinga, na kuanzia saa hiyo nikaamua kurudi kwake na kuomba msamaha na kubadilika. Badilika kabla ya kutamani kubadilika wakati ambao kwamba hauna fursa ya kubadilika. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu Waislamu, sisi Allah tabaraka wa taala ametuneemesha kwa neema nyingi. Kimbilie kutumia neema zake kwa kumtii yeye na kumridhisha yeye. Ndio kaona mmoja katika watu wema katika Qur'an imetajwa, ilikuwa akimnasihi mwenzake na kumwambia akafarta billadhi khalaqaka min turab thumma min nutfa thumma sawaka rajula, hivi unamkufuru yule aliyekuumba kutokamana na mchanga kisha sperms kisha akakufanya ukawa mwanamume uliokamilika. Usiwe kila wakati nafsi yako inapokushawishi unaitii. Afakullama ishtahaita ishtaraita famata tataallamu sabra, afakullama khalawta asaita famata tataallamu taqwa, afakullama ta'ibta istarahta famata tataallamu almuqawama, afakullama yassara laka tamadaita famata tabda'u tauba. Kila unachokitamani unakinunua, lini utakuwa na subra? Kila unapopwekeka unamuasi Mola wako, lini utakuwa na takwa? Kila unapopata tabu na starehe, lini utajifundisha kupambana? Kila unapopata wepesi unavuka mipaka, lini utaanza kutubia? Waislamu, nafunga hotuba yangu na hichi kisa. Mmoja katika vijana alikuwa anasoma kule Misri, anasoma na mashallah, ilikuwa na focus kwa aim na goals ambao kwamba ilikuwa iko nao, kwa malengo ilikuwa iko nao. Na mara nyingi wanawake wale wanaume wanaowapuuza ndio wanaowapenda. Mara nyingi wanawake wanaume wanaowapuuza ndio wanafanya wanawapenda. Sasa ilikuwa akiishi pale nyumbani, watoka kina shughuli zake, akirudi akiendelea na masomo yake. Basi dada mmoja akasema, huyu lazima nimuingize kwa mtego. Siku miongoni mwa siku mvua yanyesha na ni usiku, amekuja mbisha, samahani, mimi nilikuwa nasafiri, safari yangu imeharibika, sina pa kushukia na sasa ni usiku, naomba nishukie hapa. Jamaa akiangalia hivi, wataka simkaribishe, lakini ile guruguru la piga radi za toka, akamhurumia, akamwambia basi karibu, haina shida. Akamkaribisha nyumbani. Na silaha kubwa shetani anaotumia kuwapoteza waja ni Alipomkaribisha ikawa kila wakati washawishika na yule mwanamke, yopata dhiki na yule mwanamke. Sasa ikawa yeye ameketi peke yake, yasoma, yishughulisha ili asipate kumfikiria yule mwanamke. Kuna mshumaa pale, yuingiza kidole chake kwa moto wa mshumaa, yuungua kidole, kisha yuambia nafsi yake, ewe nafsi yangu, huwezi kuvumilia moto huu ambao kwamba ni kutemea mate tu utazima. Je, moto wa Allah tabaraka wa taala. Sasa yule dada yashangaa, ishapita masaa mawili, huyu hata nishughulikii, hata niulizi, hata atokezee, tukaongea kidogo, tukajuliana hali, akajua nimetoka wapi naenda wapi. Akaamua apige chapo amchungulie. Akimchungulia yule, yule jichoma kile kidole na ule moto na yuongelesha nafsi yake. Subhanallah, hii ilimwathiri yule dada, akatoka bila kuaga. Usiku ule ule akarudi zake nyumbani. Aliporudi nyumbani, anamwambia babake, sisikii, sioni, mimi nataka uniozeshe yule kijana, kuna nini imetokea? Hataki kueleza kiundani, niozeshe, niozeshe. Basi moja kwa moja yule baba akaenda kule kijana, mtoto wangu ghafla bin amebadilika, nataka nikuozeshe wewe, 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 kuna nini umemfanyia? Sije kama umemroga mtoto wangu. Alipomuuliza binti yake, amwambia nenda kwa yule kijana, utaona alama kwa kidole chake, atakwambia siri ya hiyo alama. Akamwambia binti yangu ni fulani, amekuja kwako jana hivi na hivi, na ameniambia kuna alama kwa kidole chako, hebu nionyeshe. Kiangalia kidole kimeungua chote, niambie siri ni nini? Asema binti yako amekuja, nikamsaidia, na shetani unishawishi niweze kustarehe na yeye, nifanye maovu na yeye, ikawa naikumbusha nafsi yangu na moto wa Allah kwa kukosa kuvumilia moto wa duniani. Afaman yulqa fi nnari khairun amman yati amina yawm alqiyama, je, yule atakayeporomoshwa na kutupwa motoni ndio mtu bora ama yule atakayekuja na amani siku ya Kiyama? Tupambane na nafsi zetu, tutangulize kumtii Mola wetu na tuache kutii matamanio ya nafsi zetu. Na Allah ni muweza wakati wote tunapomuasi atuangamize, lakini kwa rehema zake anatupatia muda hata kama tunaendelea kumuasi, ili tupate kurudi nyuma na kumwomba msamaha. Wa anibu ila rabbikum waslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'adhabu thumma la tunsarun. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.